Life has never been easy. It is not easy now and it will not be easy in the future. Maisha ni magumu sana, na huo ni ukweli wa wakati wote, na wakati mwingine maisha yenyewe yanakukandamiza chini kiasi kwamba mpaka unasalimu amri, unasema inatosha, unasalimu amri, unasema inatosha. Na pasina imani pale mtu anaweza akakata tamaa kabisa, akakata tamaa na kuendelea na safari asiweze. Lakini ukimwamini Mungu katika kipindi kile ambacho unakandamizwa na maisha kusudi kukupeleka chini sana, ukikumbuka maandiko unapata nguvu tena. Now unto him who is able to do exceedingly abundantly above all that we can ask or imagine, according to the power that worketh within us. Yeye mwenye uwezo aliyekuumba, aliyeniumba mimi na wewe, ikiwa katika kipindi cha mapito yetu tukamkumbuka yeye mwenye uwezo, mwenye nguvu, ambaye ndiyo mwenye hekima, almighty, omnipotent, omniscient na mambo mengine kadhalika. Yeye ndiye mwenye uweza atimilizaye haja za wanadamu. Kitu hicho nimekuja kugundua katika kitu chochote ambacho unaweza kupoteza, usipoteze imani. Imani ni mtaji mkubwa sana katika dunia hii inayoyumba yumba kama nini. Imani, ukipoteza imani umepoteza, hakuna kitu kimebakia. Imani kisha kutoweka, matumaini yamekwisha kutoweka ukisha kupoteza imani. Kwa hiyo imani ndio kitu cha thamani katika dunia hii yenye mateso, dunia hii yenye taabu. Unasema Joram, nazungumza kitu gani? Kumbuka daima hiyo, now unto him who is able to do exceedingly abundantly above all that we can ask or imagine, according to the power that worketh within us. Nimeandika kitabu hiki cha Leadership and Mentorship. Ilikuwa ni matilaba yangu, ilikuwa ni matamanio yangu kwamba yale ambayo nimejifunza kwa miaka michache hii ya kusafiri kwangu ningeweza kuwaeleza watu wengine pia. Baadhi ya kanuni ambazo zimebadili kabisa maisha yangu, nikadhani ningeweza kuelezea yale mambo ambayo yamenisaidia. Nimeandika katika kitabu hiki Leadership and Mentorship, A Guide to Life. Na baadhi ya mambo, kusoma historia, kajitaabisha sana nielewe na Kiswahili kwa maki na uketo, nizungumze kwa fusuli, nieleze mambo haya kwa kina na kusafirisha falsafa kwa upana zaidi. Nikaona iko haja kuandika kitabu hiki cha Ulumbi na Walumbi. Sasa mimi ni kama nimeinawa mikono yangu. Kitabu kinapatikana kwa shilingi 20,000 tu. Hichi kitabu kinapatikana kwa punguzo. Unaweza kunitembelea ofisini nikakupatia kitabu hiki karibu na maeneo ya Mlimani City. Kwa hiyo vyote hivi viwili utavipata kwa bei ya punguzo shilingi 50,000 tu. 30,000, 20,000, Leadership and Mentorship. Now unto him who is able to do exceedingly abundantly above all that we can ask or imagine, according to the power that worketh within us. Usipoteze imani katika dunia hii inayoyumba yumba. Dunia imelewalewa, inayumba yumba kama machela, lakini katika dhoruba tulia, tulizana. Maisha hayajawahi kuwa marahisi, si marahisi sasa na hayatakuwa marahisi baadaye, lakini kwa saburi, kwa kujidhili, tutafika ng'ambo ya mto. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayoka huku nikiuoseka kwendo wazimu nao lumbi kila pahala.